Diwani wa kata ya Matogoro Mheshimiwa Issa Mkwawa amewaongoza wanafunzi wa shule ya sekondari ya Matogoro ambayo ipo katika kata hiyo kwenye mazoezi ya jogging yenye malengo ya kuwapongeza wazazi kwa kuchangia michango ya chakula kwa wanafunzi wa shule hiyo pamoja na kuhamasisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 11 mwaka 2024. Akiongea na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Matogoro baada ya kumaliza mazoezi ya jogging, diwani wa kata ya Matogoro Mheshimiwa Issa Mkwawa amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha nyingi kwa ajili ya miundombinu ya madarasa katika shule za kata hiyo, huku akieleza kuwa ni muhimu kuwekeza katika sekta ya elimu.
Mimi ni mkereketwa wa elimu, na kuna wakati fulani watu walikuwa wanasema nadili sana na shule naacha mambo mengine, lakini haikuwa hivyo. Mimi naamini kumsaidia mtoto wa maskini ni kumpatia elimu. Kuondoa ubaguzi katika nchi ni kutoa elimu iliyo sawa kwa wananchi wote, ili kila mtu awe na fursa sawa. Mambo mengine ukubwani, wakishakuwa mkubwa kwenye kutafuta maisha atajulikana, lakini swala la elimu ni swala basic na kila mtu atakiwa ipate kwa usawa bila upendeleo. Kwa hilo tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, ametuwezesha watu wa Matogoro, sio Matogoro mazoezi tu, lakini ukienda Kalembo unakuta kuna madarasa mapya, ukienda shule ya msingi hapo mazoezi na Mailo nako kuna programu ya madarasa 8 anakuja. Kwa hiyo Mama Samia anaupiga mwingi upande wa elimu, tunamshukuru sana.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Tanzania Dominic Msangi, ambaye ni polisi kata katika kata Matogoro, ambaye pia ameshiriki katika mazoezi ya jogging na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Matogoro, ametoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi hao, huku akiwataka kufuata sheria za barabarani.
Siku nyingine tutakapokuwa tunafanya zoezi kama hili, tuko wengi, lakini wingi wetu usije ukawa sababu ya sisi kuvunja sheria, hasa sheria za usalama barabarani. Tunapokuwa tunakimbia, tunatakiwa kutumia upande mmoja. Tunatakiwa kutumia upande mmoja, na hasa tunatakiwa kutumia upande ule wa kulia ambako magari tunayaona yanafanya nini, yanakuja. Kwa sababu ukiwa unatumia upande wa kushoto, gari inayokuja nyuma yako unakuwa huioni. Sijui tumeelewana eh?
Akieleza sababu ya kuandaa mazoezi ya jogging kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Matogoro, Mwalimu Ezra Mogela ambaye ni mkuu wa shule hiyo amesema ameandaa mazoezi ya jogging ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru wazazi wa wanafunzi wa shule hiyo kwa kuweza kuleta michango ya chakula ambayo imefika asilimia 95, lakini pia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hivyo ametumia mazoezi ya jogging katika kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi huo.
Leo tukishirikiana na mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Matogoro tulikuwa tunafanya jogging, na jogging ilikuwa na malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuwashukuru wananchi wa kata ya Matogoro na kata zingine wanaoleta watoto hapa shuleni kwetu kwa mchango wa chakula ambao umefikia asilimia 95. Yaani katika watoto 1100 ni karibu watoto 1010 wanapata chakula. Jambo la pili ilikuwa ni kuwahamasisha wananchi wa kata ya Matogoro na kata jirani waanze kujiandikisha na kushiriki uchaguzi unaenda kufanyika mwezi wa 11.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.